Naam. Mwenyekiti, mitandaoni tunaona kuna barua ambayo inatoka kwenye tawi lako wewe inayohusu kumfukuza wanachama ndugu Daniel Shilla, na wewe ndo mwenyekiti wa shina hilo. Swala hili likoje haswa?
Sawa sawa, labda nizungumze kwa kifupi kwamba mimi naitwa Modestus Matias Kapangua, ndio mwenyekiti wa tawi mama Mbasa. Kwa kweli taarifa hii yote niliyoipata kwamba ndugu Shilla wa kufukuzwa wanachama, ikiwa mimi mwenyekiti wa tawi mama, sikuweza kupewa taarifa yoyote na wala akiweza kufanyika kikao chochote ambacho tulichokikaa na mpaka kumjadili kwamba huyu mtu hahitajiki kufukuzwa wanachama. Kwa hiyo mimi ikiwa kama mwenyekiti sihitaji ubabaishaji katika chama chetu, kwa kuwa chama chetu kinapenda haki na kinataka kutenda haki. Kwa hiyo nilichokiomba tufuatilie ngazi ambazo zinazofanyika kuanzia tawi ambalo kama nilivyoongea kwamba mimi ni mwenyekiti wa tawi mama, kwamba ianzie ngazi ya chini ili hata juu muelewe kwamba migogoro ambayo inaianza chini ndipo sisi ndiyo tutakaye ishughulisha. Lakini kwa taarifa fupi nizungumze kama mwenyekiti wa tawi mama, hakuna taarifa yoyote au kikao chochote kilichofanyika ndani ya kata yangu na hakuna mwongozo wote ambao unaofanyisha kwamba bwana Shilla afukuzwe wanachama. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zinazoenezwa na mpaka zinazotapakaa kwa sasa hivi, najua ni ya unafiki, na chochote ambacho kinachofanyika basi nijue kwamba mimi ni mwenyekiti ndio naitamka hapa kwamba hatukuwa na kikao chochote, na kama wana ushahidi wa kitu chochote basi naomba wafate ili tuendelee na utaratibu ambao wa kuweza kunijibu vizuri ama kunioji vizuri kama bwana Shilla kuvuliwa wanachama wake ilianzia ngazi gani na mpaka sasa hivi anaofikia.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kusema hiyo barua ni feki?
Hiyo barua mimi nasema moja kwa moja, sitaweza kuleta fitina na sitaweza kusema kwamba nabomoa chama. Nasema hii barua ni feki kwa kuwa kwamba kama hii barua ilifika, kama kuna sahihi yangu, basi nijue kwamba hii barua ni kweli ni sahihi kutoka kwenye kata yangu.
Sasa kwenye chama chenu na wananchi kwa ujumla, bwana Shilla anakubalika? Mnadhani anaweza kupeperusha bendera ya ubunge kupitia chama chenu?
Hiyo nashukuru hata siku ambaye aliweza kuchaguliwa ama aliweza kujinadi, ni alishaongea mengi sana na watu walishaweza kumwelewa kwa sababu ni kijana mwenye umri mdogo, kama tulivyoweza kumchagua Peter Ambrose Lijualikali, kwa kuwa kwamba watu wengi wameweza kuamini kwa umri aliokuwa nao na kwa uwezo aliokuwa nao na anaweza kujieleza. Kwa hiyo wengi wanamwamini na anaweza akafanya maamuzi ya kuwatetea watu wa jimbo la Kilombero kama alivyoweza kujieleza. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema hana tatizo.
Kuna mtu anaitwa Gwamaka, huyu ni nani kwenye chama chenu?
Gwamaka mimi nizungumzie kwa kifupi, naweza nikamsikia tu yupo katika chama chetu, yeye ni katibu tuseme wa kanda. Ila mimi sijaweza kuonana naye na nikafanya naye maongezi ya aina yoyote kushawishi watu na kuweza kuweka hata mgogoro, kwa sababu kwanza angeweza kufuatilia ngazi za sheria na kuweza kuniona kama mimi mwenyekiti wa tawi mama, ili nikampa mlolongo katika tawi langu kwamba linaenda vipi. Na hivyo mpaka tunavyosema kwamba tayari tumesha kaa katika kikao na tumeshaandika barua ya kwenda Mahakama Kuu kutengua kwa kauli au kwa barua ambayo iliyopelekwa kwa taarifa kwamba bwana Shilla amevuliwa uanachama, hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo mmeandika barua ya kukanusha taarifa za Bi Shilla kuvuliwa wanachama wa Chadema?
Ni kweli.
Barua mnayo?
Barua tunaye na mpaka sasa hivi ipo tayari.
Umesema barua mnayo, naomba unisomee kidogo hiyo barua.
Kwa kifupi, kichwa cha habari kwamba yahusu kukanusha barua ya katibu tawi la Mbasa ndugu Simoni Luwemba juu ya kufukuzwa wanachama ndugu Daniel Shilla.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.